Sijui nani atamshika Jane mkono, mkaribishe tu hapa hivi karibu. Nanyi wazazi mkaribishe Tony hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wazazi wako hapa ni kwa maana wamekubaliana, lakini ningependa tu watusalimie tu wote moja moja tu watusalimie, alafu watarudi wakaketi. Nibaki hapa na Tony na Jane na wasimamizi wao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nianze na side. Okay, thank you. Wacha nianze na side ambayo inapokea, tuanzie kule, alafu takuja sasa kwa msichana.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Tom Mwagandi. Tony hapa ni kijana wangu wa kwanza, na ninafurahi sana kwa hii siku ya leo ambayo tumekutana hapa ili kuwaunganisha dunia hii na hata mema ya mbinguni, ndoa yao iwe nzuri na yenye ufanisi. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Na nashukuru sana kwa kuwaona mchana wa leo mkiwa hapa kwa sababu ya kijana wetu. Ndugu zanguni, dada zanguni, asanteni sana, Mungu ambariki. Hata mkiona Tony anamwaga machozi baada ya kuletwa hapa, ni kujua ya kwamba ilikuwa ni muda, ilikuwa ni milima na mabonde, lakini Mungu amefanikisha ama hakufanikisha? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Amefanikisha, si ndio?
Amen. Barikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe mwana wa Mungu.
Sana.
Asifiwe mtakatifu aliye juu mbinguni.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amina.
Tuna sababu zote za kumshukuru Mungu. Naitwa Mama Jane. Nimezaa Jane. Jane ni mtoto wangu wa kwanza. Jane namuita princess. Yes, namuita princess.
Yes.
Tunafurahi kwa kuwa siku yake imefika ya kuolewa. Tunafurahi kwa maana amemshinda shetani. Tunafurahi maana amesimama kidete akasema lazima nami nifunge ndoa. Tumesimama kumshukuru Mungu aliye hai kwa utakatifu na utukufu wake. Basi karibuni kwa ndoa hii, nami naomba mamangu, basi ndoa njema, maisha mema, na usisahau ukitaka utajiri, tajiri huko kwa Bwana.
Amina.
Fungua nyumba yako, karibisha watu, tendea watu mema kama vile umekuwa ukiona tukifanya. Basi Mungu awabariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe hekima kuisimamisha ndoa hii na ukafurahi katika maisha yako. Mungu awabariki.
Yeah.
Wamesimama hapa pia nami nasimama hapa. Binti yangu amesema nisiache mkono wake. Mimi ndio babake Jane, na kwa mapenzi ya Mungu pia ni mchungaji na ni askofu.
Amina.
Tulimpata Jane baada ya miaka kadhaa bila mtoto. Yeye ndiye kifungua mimba kwa nyumba yetu, na leo anatufurahisha, ametufurahisha kabisa, na tunayo furaha kabisa kwamba sasa Jane unaenda kwa mume wako, unalihama boma la baba yako na mama yako ukajenge kule unakoenda kwako. Tukija sisi tunakuja kusalimia, tunakuombea heri. Tumekuja Tony tukupatie binti yetu. Amen.
Asante sana. Ningeomba tu kwa heshima tafadhali, upatie mkono wake wa kuume na mkono wake wa kuume wasalimiane. Haleluya, wasalimiane kwanza. Tushangilie, tushangilie.
Haya, kama Tony wamesalimiana tu hivyo, wazazi pia tusalimiane. Wazazi pia tusalimiane, si tushangilie Yesu Kristo. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna urafiki na Tony imepeanwa katika moyo mmoja. Asante. Asante wazazi, tunaweza rudi tukaketi katika jina la Yesu Kristo. Tony, karibia kidogo tu. Hapo sawa, usiende sana hapo. Haya, unaweza mwachilia mkono, bado hujaweka pete. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kimetuleta hapa siku ya leo ni kwa ajili ndoa takatifu ambayo inafanyika katikati ya Tony na katikati ya Jane. Kwa hivyo hii imeandaliwa hapa kwa ajili yao. Na inamaanisha tukifikia mahali kama hapa at this position they have agreed. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ningependa tu kwa heshima kabla tuende mbele zaidi, sijui huyu ni Jane ama sio Jane. Kama mwenye ulienda kuitisha ndo umeletewa ama ni mwingine. Mnaweza chocha, hakuna shida, naelewa. Chocheni kabisa, chocheni, chocheni. Asanteni Banti, asanteni. You are doing a good job. Thank you so much. Tony, huyo ni Jane ama ni mtu mwingine?
Huyu si Joy, ni Jane.
Haleluya. Si tushangilie Yesu maana ni Jane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtabaki tu hapo kama mmeangaliana hivi. Nataka nisome maandiko takatifu. Kitabu cha Genesis chapter 2 verse 21 to verse 24. Na nitasoma kwanza kwa Kimombo alafu labda nitaeleza. Inasema hivi, tusikize na zaidi Jane na Tony msikize hii. And the Lord God caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh in its place. Then the rib which the Lord God had taken from man, he made into a woman, and he brought her to the man. And Adam said, This is now bone of my bones and flesh of my flesh. Hallelujah. Because she was taken out of man. Then the Bible says, therefore, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Ni maandiko tushahubiriwa, sitahubiri. Ni maandiko tunajua mwanamke alitoka wapi, si tunajua ama mjui alitoka wapi? Ubavuni. Na akaitwa nani? Na akaambiwa mwanamume atatoka kwa nani? Naende kwa mke wake, wajenge boma pamoja. So that is what that verse says in the name of Jesus Christ. So Tony, I have a question for you, and you will answer me after I ask you the question. So Tony Ngala, do you take this woman to be your wife, and will you promise your life to her in all love and honor, in all duty and service, in all faith and tenderness, to live with her, cherish her according to the ordinance of God in the holy bond of marriage? Do you, Tony?
Yes, I do.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wajasikia Tony.
Do.
Hallelujah. Tushangilie Yesu Kristo. Amen. Now I want to ask this question to Jane, our bride today. Jane, do you take this man to be your husband? And will you promise your life to him in all love and honor, in all duty and service, in all faith and tenderness, to live with him and cherish him according to the ordinance of God in the holy bond of marriage? Do you?
Yes, I do.
Bwana Yesu asifiwe. Hii harusi imeanza kukamilika, wote wamesema yes I do. Si Yesu apigiwe makofi mazuri. Hallelujah. So Tony, I want you to take the right hand of Jane.
Ni kama unamsalimia for now. And I want you to say this after me. So when I say I, you will put your name, okay? You
Do take you, Jane Kadi Thoya,
to be my lawfully wedded wife.
to be my lawfully wedded wife.
I promise to love you,
I promise to love you,
take care of you, and support you spiritually, emotionally, and physically.
take care of you, and support you spiritually, emotionally, and physically.
I vow to be faithful, caring, loving, and committed to you, and stand with you through all changing circumstances
I vow to be faithful, caring, loving, and committed to you, and stand with you through all changing circumstances of life, till death do us apart.
of life, till death do us apart. May God give me grace to keep this promise.
May God give me grace to keep his promise.
I vow this before God and before these witnesses.
I vow this before God and before these witnesses.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we give a clap in Jesus' name? Commit from the depth of her heart. When I say I, you say your name, okay? I
I, Jane Kadi Thoya, do take you, Tony Ngala Mwagandi,
do take you to be my lawfully wedded husband.
to be my lawfully wedded husband.
I will love you, honor you, and support you spiritually and in all ways, through all the changing circumstances of life.
I will love you, honor you, and support you spiritually and in all ways, through all the changing circumstances of life.
I promise to submit to you.
I promise to submit to you.
Ningependa hiyo uangalie kwa macho ukimwambia hallelujah.
Ndio, macho macho.
I promise to submit to you,
Ndio.
I promise to submit to you, praying with you and for you, and stand with you always till death do us apart.
praying with you and for you, and stand with you always till death do us apart. May God give me the grace to keep this promise.
May God give me the grace to keep this promise.
I vow this before God and all these witnesses.
I vow this before God and all these witnesses.
Hallelujah.
Amen.
Tushangilie Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Now, down, whatever you have, let me see. Hallelujah. Let me have it kindly. Bwana Yesu asifiwe. Before I give this to them, I believe it's rings. Okay? Hizi ni pete. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na katika kanuni za kanisa zetu sisi kama Wakristo tunatumia pete kama ishara ya kuonyesha mtu ameoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sitasema mengi, lakini pete ni ishara ya upendo na pia ni ishara ya commitment. Vile pete haina mwanzo na haina mwisho, inaashiria vile Mungu anataka ndoa ikue. Unapoingia kwa ndoa kama pete, hakuna kutoka, ni mviringo. Mungu anataka ndoa zifanye kazi, si kuingia tu na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ndio ishara ambayo wamenipatia. Bwana Yesu asifiwe. So I want the best man to help me open it in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Let's pray. Father, in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I want you to take the ring that you will put on her hand. Mimi naamini wewe ndo ulianzia hii mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I want you to say this after me. Hallelujah. Utamweka mkono hupi? Thank you. Hallelujah. Usiweke bado. Nakwambia zangu. Tony, acha haraka. Tutaenda nyumbani tu. Cha haraka. Hallelujah. So nitakwambia zangu alafu utamwambia zile zako ukimweka pete. Bwana Yesu asifiwe. Tony, say after me. This ring.
This ring.
We can't hear you.
This ring
I give you in token and pledge of our constant faith and abiding love.
I give you in token and pledge of our constant faith and abiding love.
So I want you to request you to say your vows now, even as you put that ring. Kama ni kawimbo utaimba, anything you have.
Well, baby, I come to you today in the volume of books written about I in heaven. And in this day, I pray that I will manifest God's good, perfect will in this new season that has unfolded. May we be aligned to God's vision and calling. My prayer is that I will not just be a husband and you will not just be a wife, but we will be a couple helped by God. I love you so much and thank you for trusting me and believing that I can be your husband. Baby, as you follow me, I will choose to follow Christ, that our foundation may be anchored in Him alone.
Basi kama unashangilia, shangilia. Asante Yesu. Sasa ni wakati wake Jane. Jane, I want you to hold the symbol of love that you'll be giving to your husband. And I want you to hold the hand that you're going to put that ring. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, Jane, I want you to say after me, and then after that you can say your vows as you give your husband the ring. Say after me, this ring I give you in token and pledge of our constant faith and abiding love.
This ring I give you in token and pledge of our constant faith and abiding love.
So you can give your vows as you give the ring.
My love, my story today is like the story of the Song of Solomon, of a woman who searched hopelessly for a man. He went outside the towns but couldn't find him. I wandered through the quiet streets of my own heart, asking the watchmen of my soul if they had seen the one who would finally make sense of me. I looked for you in faces I didn't know and in dreams that hadn't yet come true, fearing that perhaps the love I sought was only a myth written in an ancient ink. But then the search ended. As the scripture says, I found him whom my soul loveth. From the moment you stepped into my life, the restless wandering ceased. You aren't just a partner, you are the answer to a prayer I was almost too tired to pray. I held you then, and as I stand before you today, I promise I will never let you go. I have brought you into the chamber of my life, into the most sacred private spaces of my heart, and I intend to keep you there forever.
Ah, hiyo ni kali. Very good.
I promise to be your long. I vow to love you with a fierce, unwavering devotion that honors the God who led me to you. I will wake up every morning choosing you over and over, grateful that I no longer have to search the city streets. My soul has found its home, its rest, and its greatest joy in you. You are my once in a lifetime, my finally, and my always. I am your beloved, and my beloved is mine. I give you my hand, I give you my heart, and my forever. You are the only one my soul loves. And today I am finally home.
We. Good. Well done.
Can we celebrate Jesus? Somebody celebrate Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka mshikane mikono and just give me. And by the blessing given to me and the authority conferred to me, I want to decree and declare today in Jesus' name that Tony Ngala and Jane Ngala are husband and wife in Jesus' name. Hallelujah. Can we celebrate? Let us celebrate. Let us celebrate. Let us celebrate. Celebrate in Jesus' name. Hallelujah. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Thank you, band.
Ndio tukaweze kuwaombea. Najua kuna wengi mlikuja na matarajio kama sijui if you will kiss the bride, I don't know if you will kiss the bride, but katika halaiki hii ya watu we want to see. So you can now kiss your wife. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thank you, Jesus. I'm waiting.
Mwita mfalme wa amani, yeah. Oh, sema mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani. Wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema. Mfalme wa amani, yeah. Mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa amani, uinuliwe Bwana wangu. Yale unayotenda yashangaza dunia nzima. Wanaokosa amani ndani ya nyumba zao wape amani leo. Wanaokosa amani ndani ya kazi zao wape amani. Ni wewe Bwana wa amani yetu. Ni wewe Bwana wa amani yetu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Oh, mfalme wa amani, mfalme wa amani. Oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Oh, mfalme wa amani, mfalme wa amani. Ah, wewe ni mwema.
Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Now tuko na stakabadhi za kiserikali za kuonyesha kwamba ndoa hii ni halali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ndoa inajulikana mbinguni, kwa wanadamu na kwa serikali kutoka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa Tony mgeuke sasa mwangalie congregation. Bwana Yesu. Kile Mungu ameunganisha pasiwe na mwanadamu ama chochote kile cha kutenganisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So sijui Jane uteka hii wapi, sababu hii ni yenyu. Amen. Thank you. Hallelujah. Thank you. So hiyo moja ni ya Jane na Tony, moja itarudi katika kanisa, moja itaenda katika serikali. Wakiweza sema moja ilipotea hapo in the future kuna zingine za kuonyesha evidence in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wamesimama hapo pia tuko na zawadi yetu, ndio itakuwa ya kwanza kabisa kwao. Maombi yetu ni kwa sababu nyinyi ni waumini na wafanyikazi katika madhabahu. Moto usipungue, moto uongezeke katika jina la Yesu Kristo. These are blessing to you in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo ningeomba tu kwa haraka in Jesus name, Jane na Tony wanaweza rejea waketi, alafu tutoe sadaka zetu kwa haraka. Na leo Jane na Tony hamtatoa sadaka separate. Sadaka ambayo mnatoa leo, Bwana Yesu asifiwe. Acha sasa nikuwe mchungaji. Lazima muweke kitu katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Not in a way of manipulation, but in a way of revelation and understanding that your marriage is based on God. So mtarudi pale sasa muongee in Jesus mighty name. Na nitakapoombea sadaka tukichukua pia yenyu mtatumbukiza in Jesus mighty name. Hallelujah. Ningeomba in Jesus mighty name quickly, in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ibada si kamili bila sadaka. Mwambie usisikie vibaya juu imesemekana sadaka vibaya. Ibada si kamili bila sadaka. Hallelujah. Kwa hivyo band mtatupatia one piece as we give our offerings, and then after that I'll pass over to the next MC, MC Tony, in Jesus mighty name. Hallelujah.
Nikitazama fadhili zako, minaona fikra zako,